Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mtaa wa Chakula Bora uliopo kata ya Manzese jijini Dar es Salaam umeeleza namna ulivyoepukana na changamoto ya makazi ya watu kuzingirwa na maji mara kwa mara mvua zinaponyesha. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ameiambia Kurasa kwamba ujenzi na upanuzi wa mto Ng'ombe ulioenda sambamba na ujenzi wa barabara ya Salma Kikwete ni moja ya hatua ya serikali iliyosaidia wakazi hao kuondokana na changamoto hiyo.
Upande wa barabara kama ambavyo mnaona, tulikuwa na kero kubwa hilo daraja, ilikuwa inapelekea mvua kama hizi kunakuwa mawasiliano ya huku na kule hakuna. Lakini kama mnavyoona daraja asilimia 99 limekamilika, na barabara kama mnavyoiona hii barabara ya Salma Kikwete nayo ilikuwa imebakia, nayo pia hatua iliyofikia sasa hivi ni kutiwa lami. Lakini faraja kubwa ni kuona kwamba hawa wahanga wote kwenye barabara ya Salma Kikwete nao malipo yao wameshapewa. Kwa hiyo kero nyingi asilimia kubwa zimekamilika na zinaendelea kukamilika. Naomba nishukuru sana, niishukuru serikali yangu kwa kweli, kero nyingi zinaelekea kutekelezeka.
Kwetu kwenye mtaa wetu umesaidia vizuri sana kutokana na nini? Mwanzo tulikuwa hatujaungana na watu wa Kijitonyama, lakini sasa hivi tumeungana na barabara inaendelea vizuri na miundombinu iko safi. Tunashukuru serikali yetu.